Wana ushirika, tunaanzisha benki hii kwa malengo mawili. Moja, kama negotiating tool na commercial banks, lakini mbili, kama profit making, na tutafanikiwa. Wakati tunafanya pilot na KCBL tulionekana vichaa. Leo KCBL mwaka wa pili inapata faida. Kila jambo ni management tu. Tuweze kujenga confidence ya wakulima wenzetu kutuamini, ni lazima tuchague viongozi katika ngazi za AMCOS ambao ni wakulima wenzetu, hawatotuibia.
Eneo la kwanza ambalo tumeliangalia ni TEHAMA, na kama ulivyoona na kama unavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirika unahama kutoka analog sasa tunakwenda kidijitali. Eneo lingine tuliloangazia ni eneo la wanawake na vijana, kwa sababu haya ni makundi maalum ambayo tunahitaji kuyawezesha ili kuweza kuinua uchumi wetu. Stakabadhi za maghala kwa ujumla, kama unavyojua uzalishaji wa mazao unaongezeka la benki ya ushirika. Hili nalo ni jambo lako ambalo umekuwa ukitembea nalo, nao wana ushirika wamejadiliana na wamefanya maamuzi kwamba wanaenda na benki ya ushirika, na kila chama, wale waliokuwa hapa wote kwenye kongamano hilo waliweza kufanya pledges namna gani ambavyo wanaenda kuwekeza kwenye benki ile kuboa korosho. Na chama kingine cha Sonamcu nacho kinakamilisha ujenzi wa kiwanda cha vifungashio. Lakini hivi vingine ambavyo tunaviamsha kama Mbogwe, Kaku, Chato, lakini sasa hivi tuko Simku, tutaendelea na kama kwa maelekezo yako kama unavyojua ni kwamba tutaendelea kwa vyama vya Nyanza pamoja na Shireku na vyama vingine.
Vyama vya ushirika kuzingatia elimu ya ushirika ili viweze kufanya kazi zao vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama chuo tuna wito na ushauri. Moja ni kwamba vyama vya ushirika na wadau wote wa ushirika wafanye kazi zao kwa kuzingatia weledi. Matatizo mengi, changamoto nyingi tunazozipata ni kwa sababu ya kutokuzingatia weledi katika kuendesha ushirika.